Ni Front Page Recap. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari, Jumapili limeandika Rais Samia aanika mavuno ziara Urusi, ajira kuzalishwa, vipengele 8 dira 2050 kupigwa jeki, afafanua Tanzania kutofungamana na upande wowote. Putin aitaja Tanzania kitovu cha uchumi Afrika Mashariki, ukurasa wa 3. Serikali yataka ufuatiliaji rushwa watumishi wa umma, msaada wa kisheria kuboreshwa magerezani, ubalozi wa jizatiti kongamano la Kiswahili Ufaransa. Upande wa juu umeandika ziara Urusi yaonesha diplomasia huru, dira maendeleo, katika ukurasa wa 5. Mwigulu aamuru mama apewe mwanawe, na ndani gazeti Habari Leo limeandika afungwa maisha kwa kulawiti. Raia Mwema, muungwana ni vitendo, limeandika Halima Mdee afunguka, amzungumzia Mbowe, aacha ujumbe mzito kwa uongozi mpya. Soma ukurasa wa 2. Zengwe la urais, mkakati wa sukwa kumuongezea muda. Kasi magonjwa ya selimundu, figo ya tisha, mnyukano vigogo CCM. Hii ni katika ukurasa wa 4. Upande wa juu Raia Mwema limeandika punguzo tozo bandari kunufaisha wafanya biashara na ujenzi ya pania mageuzi nchini, sanjari na habari picha ikimwonyesha waziri wa ujenzi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mkuranga, Mheshimiwa Abdallah Ulega. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika mtoto wa Lissu atua bunge la Marekani, aenda kutoa ushuhuda mbele ya maofisa wa Senate na Congress kuhusu athari ambazo familia yake imepata kutokana na harakati za kisiasa za baba yake Tundu Antipas Lissu. Aeleza maumivu ya shambulizi, kifungo, utengano wa familia na masuala ya haki za binadamu. Habari ukurasa wa 3. Mwigulu asema sheria ya maadili irekebishwe ing'ate wote, ni katika ukurasa wa 4. Bandari kavu, madereva kusikilizia michongo, chanzo foleni da, mitazamo tofauti, agizo la mabasi kutoingia stendi, ni katika ukurasa wa 19. Upande wa juu Mwananchi limeandika operation kudhibiti kelele yaanza Kariakoo na Chongolo awabana wanunuzi wa mazao. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Lakini katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Mzalendo Jumapili limeandika ziara ya Rais Samia yajayo yanafurahisha. Profesa Mkumbo Kombo waeleza namna wawekezaji walivyovutiwa na fursa za nchini. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2, na kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari karibu nyumbani, ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akisalimiana na makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi na katibu mkuu wa CCM Dr. Asha Rose Migiro alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere baada ya kuhitimisha ziara yake ya kitaifa nchini Urusi kwa mwaliko wa Rais Putin. Kihongosi awapa angalizo vijana wasibebe ajenda ovu. Mwigulu aagiza uchunguzi makusanyo ya maegesho, na wanadiplomasia wafunguka faida ziara ya Rais Samia. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika maziwa, nyama ya kuku vyabainika mabaki ya dawa, wataalamu waonya madhara yake kwenye figo, ini na usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Zaidi hii unaipata katika ukurasa wa 2. Serikali yafafanua sakata wakazi Sinza kuhamishwa, 75 mbaroni kwa tuhuma za kuwapiga, kuwajeruhi viongozi wa serikali. Kihongosi atamani mdahalo na vigogo wa Chadema, na taasisi ya Mwalimu Nyerere yataja chanzo cha ufisadi nchini. Zanzibar Leo Jumapili limeandika jukwaa la uwekezaji ni fursa kwa Zanzibar, asema Dr. Mwinyi, sanjari na habari picha ikimuonesha akizungumza na Watanzania wanaoishi nje ya nchi diaspora, na kuwataka kuwekeza Zanzibar, kuchangia ujuzi wao pamoja na kutoa mchango katika ujenzi wa uchumi na maendeleo ya Zanzibar. Mkurugenzi ZFDA atahadharisha matumizi chakula kisicho salama. Xi Jinping kuzuru Korea Kaskazini kesho. Na upande wa juu Zanzibar Leo limeandika Dr. Samia ainadi Tanzania jukwaa la SPF. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti, kutaka gambut, kubazi, mokasin za kike na za kiume, sendro za aina tofauti, yebo yebo, pamoja na viatu vya shule, lakini pia raba pamoja na bajaji zote zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja, wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Bei zao ni rahisi sana. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Diarra Kamara wavuta mamilioni, Faisal achomoza Azam ikijiandaa kuvuta mzigo. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Bado siku 4 kuelekea kombe la FIFA la dunia, lakini kirafiki leo Jumapili ni Kenya dhidi ya Lesotho, mechi itapigwa saa 10 kamili jioni. New York Knicks hatua 2 ubingwa NBA ni katika ukurasa wa 6. Hukumu Perez Riquelme Madrid na Harmonize hatoi kiki kwa Mondi. Zaidi ni katika ukurasa wa 10. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.